Mkiona kuna habari, kuna simulizi, kuna visa, kuna taalimu, kuna mafundisho katika maisha ya Bani Israili, basi na nyinyi mnaweza mkahadithia, mmoja akahadithia wenzie, wala hakuna matata na wala huambiwi zimethibiti wapi. Lakini man kadhaba alayya mutaammida, atakayenizushia mimi si kwa bahati mbaya, mutaammida, kwa maksudi, akasema nimesema mimi, kumbe sijasema, kumbe ni habari za Bani Israili, atakwenda motoni. Na sehemu nyingine akasema kuhusiana na Bani Israili, la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, mkisikia habari zao msiwaamini moja kwa moja na msiwakatae. Mara nyingine wana habari za mitume, mara nyingine wanaingiza ubinadamu wao, lakini zile habari zilizosimuliwa ndani ya Qur'ani kuhusiana na Bani Israili ni za kweli, na vile anavyozungumza nao na sisi tunaweza tukachukua ibra. Katika aya nyingi wamezungumziwa sana. Kuna aya mbili ndani ya Suratu Baqara. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun. Kisha ikarudia aya kama hiyo hiyo sehemu nyingine na nyingine na nyingine kuhusiana na Bani Israil. Ya Bani Israil, Bani Israil ni abnau Yaqub. Ukisema Bani Israil ni watoto wa Nabii Allah Yaqub. Nabii Allah Yaqub miongoni mwa majina yake anaitwa Israil. Israil kwa sababu alikuwa anapenda kutembea usiku. Safari za usiku huitwa Isra. Ndio maana hata ile safari ya mtume ya Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ikiingia magharibi kama hivi sasa mchana, unaweza ukaulizwa fa aina fulani, jamaa kaenda wapi? Ambia dhahaba ila amali, raha ila amali, ameenda kwa shughuli zake. Lakini ikiingia jioni ishabadilika, sara ila amali, aina tasir, aina tadhhab. Kwa Nabii Yaqub alikuwa anaenda sana usiku safari zake, na usiku una baraka zake, kwa sababu hata ardhi inakunjwa usiku. Kwa hiyo watoto wake wakiitwa Bani Israil, au katika riwaya wakiitwa Asbat, wajukuu, yani ahfat. Ya Bani Israil, enyi Banu Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ikumbukeni neema ambayo nimekuneemesheni juu yenu, neema ambayo wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mitume wengi dunia mzima wametoka familia moja, na familia yenyewe ndio hiyo ya Banu Israili, kasoro mtume mmoja tu ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye katokea Maka huko. Kwa hiyo wamepewa neema hawa, kila uchao wanazaa manabii, wanazaa marasuli wao tu. Mwenyezi Mungu anambia udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ikumbukeni neema hii. Si kila mtu anaweza akazaa mtume. Angalia sharafa ya mtu ambaye atakayezaa mwana wa chuoni tu. Unamjua huyu mzee fulani, basi ndo baba yake shekhe fulani, naye anapata heshima. Na sehemu ya nyingine Allah asema wa anni faddaltukum ala alalamin, nimekutukuzeni dhidi ya watu wote ulimwengu mzima, kwa sababu nyinyi ni abnaul anbiya, ni vijukuu vya mitume. Sasa udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni hii neema, wa aufu bi ahdi, alafu tekelezeni ile ahadi yangu ambayo tuliahidiana ya kuniabudu. Ufi bi ahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi yenu kukupeni maisha mazuri duniani na baadaye mtapelekwa paradise, peponi. Ufi biahdikum wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun, na mimi mninyenyekee na mimi mniogope.
Lakini hawa wakaidharau kabisa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena walioidharau neema hii, Mwenyezi Mungu kuna sehemu anasema, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardh min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala tastabilluna alladhi huwa adna billadhi huwa khairun ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum wa dhuribat alayhim adh-dhillatu wal maskana faba'u bighadabin min Allah. Hapa dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Wakasahau neema ya Mwenyezi Mungu, wakaanza kuzikufuru aya zake wazi wazi, na wamezikufuru aya nyingi sana wazi wazi kabisa. Siku miongoni mwa siku Nabii Musa anaambia sikilizeni Taurati. Akamwambia hatuwezi kuisikiliza, alokutuma ni nani? Basi tumsikie angalau. Wakasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini wakasema lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatukuamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu mubasharatan live. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, wote wakafa, wote wakauawa na mweko wa radi. Lakini hawa zikizikufuru aya za Mwenyezi Mungu, mwisho wayaktuluna anbiya Allah bighairi alhaq au yaktuluna an-nabiyina bighairi alhaq, wakaanza kuua mitume wa Mwenyezi Mungu pasi na haki. Neema waliopewa, kila mtume anayekuja wanamuua, wanazikufuru neema, wanazipuuza neema. Inaelezwa kwa siku moja walishawahi kuua mitume wake Allah 70. Hata hawa hawa sababu tabia yao ni kuua. Walikuwa wakija wazee wa Kiyahudi wakimnong'ona mtume akamwambia, nahnu qatalna al-masiha ibn Maryam, japo msimamo wa Qur'ani, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Nabii Isa hakuuawa, walifananishiwa tuna wakajua wameua wao. Sasa wanajifakhiri, wanakuja kwa mtume, nahnu qatalna al-masiha ibn Maryam, sisi utuone hivi hivi tulimmaliza Isa mwana wa Maryam, na wewe huchukui raundi Muhammad. Mpaka mtume akawa anaogopa. Na hawa ndio walomtilia mtume sumu ndani ya nyama ya mbuzi. Na hawa mmoja wao mwanamke Labidatul Yahudia ndio alimroga Mtume Muhammad, kichwa chake kikamuuma sana. Walizikufuru neema za Mwenyezi Mungu, waliambiwa wakumbuke, lakini ubinadamu ulivyo sasa, la tu'rafu ni'ma illa bizawaliha. Siku zote binadamu hawaitambui neema mpaka iwaondoke. Hivi nani siku moja alifikiria makhluqati llah, viumbe wa Mwenyezi Mungu waliopata mapungufu? Kuna ambao hawana macho, hawana masikio, wana midomo lakini hawazungumzi. Akafikiria zile neema, akaona jicho lile. Siku moja akamshukuru Mwenyezi Mungu na akamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba usinipe upofu juu ya neema kama hii. Nani alishawahi? Sasa hii neema ya jicho, waliyadhu billah, siku ukajiona huoni jicho moja linakugharimu mapesa mengi, mara nimefanyia operation, ndio unaanza kukumbuka. Sasa ni kawaida ya binadamu, lakini tumehimizwa tusizisahau neema. Katika nchi yetu ya Tanzania kuna kitu kimetokea kidogo katika intikhabat, kulitokea mambo ya uchaguzi. Lakini kabla ya uchaguzi tunawashukuru sana ulama, tunashukuru sana ashuyukh, tunawashukuru sana adduat, walinganizi wengi sana wa Kiislamu kwa kupitia kitabu kitukufu cha Kiislamu walikuwa wakihubiri amani. Ndugu zangu Waislamu, twende kidogo kidogo. Mashekh katika mimbari hawahubiri siasa. Siasa sisi katika mimbari ya Mtume Muhammad, makosa sio sehemu yake. Hii ni mimbari ya Mtume.
Sio mimbari ya waumini wa msikiti wa Haqa. Pengine mwenyewe angekuwepo, labda hata na mimi singepata fursa ya kusimama. Mimbar ni sehemu za heshima kubwa sana. Kwa hiyo hatuhubiri asiasiya fil masjidi fil madabir. Mashekhe walikuwa wakihubiri Uislamu kwa sababu Uislamu umehimiza jambo la amani, na mara nyingi watu wakiwa na qalbu naqi, nyoyo safi, nyoyo twahara, mara nyingine kana kwamba wanakuwa na hisia na mambo yatakayokuja baadaye. Wakahubiri amani sana. Na kwa nini wasihubiri amani? Kwa sababu Uislamu umeamrisha mtu apate amani maeneo makuu matano. Ukisikia kuna amani, amani ni mambo matano. Na nitakwambia kitu utashangaa wewe. Unajua amani ina thamani kuliko mali. Amani ina thamani kuliko haki. Utashangaa wewe. Mara nyingi sehemu, na nitakuonesha mifano, Mtume sallallahu alaihi wasallama kaiacha haki bure bure kwa sababu ya amani. Amani ni jambo moja muhimu sana. Amani. Na amani ili uelewe, maeneo matano upate amani, na maeneo matano yakikosekana amani, upati haki, hupati mali, hupati uhai, umepoteza kila kitu, na wewe unakuwa sifuru yadain. Amani. Amani Waislamu ni jambo moja muhimu sana. Uislamu unasema sehemu ya mwanzo inatakiwa mtu apate imani, apate amani ndani ya nafsi yake. Uislamu umekataza kumtishatisha mtu. Uislamu umekukemea ukakuambia laisa minna, we si miongoni mwa Waislamu, angalau umebeba silaha mbele za Waislamu wenzio, umeingia na panga, watu wote wanaliona. Uislamu unakataza kwa sababu utatukosesha amani ndani ya roho zetu. Kumpa mwenzio amani katika roho yake, usimfadhaishe, hili ni jambo la lazima kabisa. An nakuna awwal man alqa. Musa, hebu sema mapambano ya kichawi na wewe, nani aanze kutangulia? Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum. Angalia wachawi wakachukua hibaluhum, hibalun ni jamu ya hablun, wakachukua kamba zikatiwa dawa. Wa isiyuhum, isiyi ni jamu ya asa, na bakora nyingi, yukhayyal, wakafanya takhyil, mazingaumbwe, kuroga macho ya watu, yakatokea majoka mengi. Nabii Musa ni mwanadamu, akakosa amani, akakosa amani. Fa aujasa fi nafsihi khifa, Musa akapata wasiwasi mkubwa, hali itakuwaje? Lakini Mwenyezi Mungu akaja kumpa amani, akasema kulna la takhaf innaka antal a'la. Tukamwambia Nabii Musa, usiogope, na wewe utakuwa wa juu, na wewe utakuwa wa juu, utawashinda, usiogope. Nabii Musa akapata amani. Alikosa amani ndani ya roho yake. Kwa hiyo ukisikia amani, amani, amani katika nafsi. Amani sehemu ya pili ni kumpa mtu amani ndani ya mali yake. Hili ni jambo la lazima, lazima kusalimisha kipato cha mtu. Sehemu ya tatu ya amani ni kumpa mtu amani katika familia yake. Umetoka umekuja kuswali mpaka unarudi, uhakikishe familia yako ipo katika amani. Lakini amani sehemu ya nne ambayo ni jambo la lazima, si jambo la khiari, kumpa mwenzie amani sehemu hiyo katika heshima yake mtu. Lazima umpe mtu heshima. Uislamu unasema fa inna riba bid'an wa sab'ina baba, riba ina zaidi ya milango 70. Alaha an tunkiha almar'u ummi, mlango wa chini, dhambi ndogo duni ya riba ni kufanya mtu machafu na mama yake. Hiyo ndio dhambi ndogo. Haya kubwa itakuwaje? Na kubwa yenyewe Mtume ni ipi? Asema dhambi kubwa ni kuvunja heshima ya mtu. Mwenyezi Mungu keshamheshimisha ukavunja heshima yake.
Huna ruhusa ya kumvunjia mtu heshima, hata kama mwenyewe kashajivunjia heshima, hata kama mwenyewe hajiheshimu, ni mzee mlevi anatoka, lakini usimvunjie heshima yake na ulevi wake. Uislamu umekataza. Amarana Rasulullah an nunazila an-nasa manazilahum, Mtume katuambia lazima tuwaheshimu watu. Kwa hiyo pia mtu katika heshima yake apate amani, lakini pia kumpa mtu amani katika viungo vyake, asipasuliwe jicho, asivunjwe miguu. Huu ndo mkusanyiko kwa uchache wa amani. Sasa sisi katika nchi yetu ya Tanzania Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutunuku tunu hii ya amani. Ndani ya Tanzania tunasalimisha mali zetu, mpaka kuna watu wa nje wanakimbilia kuinvest, kuwekeza Tanzania kwa sababu usalama upo. Inawezekana hivi sasa una genge lako hapo nyuma umeliacha hivyo hivyo, umekuja kuswali na utalikuta vile vile. Hii ni hali ya Tanzania. Inawezekana una mlango wa spare umeshusha tu ule mlango, umekuja kuswali, ataiba nani? Hakuna anayekuibia. Hili Tanzania tuko nalo. Lakini heshima, lakini amani katika majumba, huu ndo mkusanyiko wa amani. Sasa amani ilivyokuwa ina thamani sana, Mtume aliitafuta amani kwa kiasi kikubwa, mpaka ukaambiwa sasa amani ina thamani kuliko baadhi ya mapesa mnayoyahitaji. Amani ina thamani kuliko baadhi ya haki unazozidai. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya haki aliziwacha pale Maka. Wulida fi Makka, alizaliwa pale mji wa Maka. Mji wa Maka ni mji ambao una permanenti ya amani kutoka kwa Allah. Maka haijawahi kupiganwa vita hata mara moja, na ukiona Maka kuna vita hesabia ni kiyama. Takutajia aya nyingi sana. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, kumbukeni tulivyofanya hii nyumba ya Maka, hii ni sehemu ya watu watafika, wa amna, na ni sehemu ya kuwa na amani hapa Maka hapa. Lakini Nabii Ibrahim asema rabbi ja'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu ufanye huu mji wa Maka uwe na amani. Lakini si hivyo tu, wa hadha albaladil amin. Lakini kuna aya nyingine pia Nabii Ibrahim anazidi kupataja pale, ni sehemu ya kama mara nne Maka kuna sehemu ya amani, sehemu ya amani. Ndiyo maana Masihi Dajjal atazunguka dunia nzima yote, lakini hatoingia mji wa Maka wala Madina. Na sio yeye tu, hata maradhi ya mripuko, maradhi ya tauni, kipindupindu kitazuiwa siku hiyo, hakitoingia pale Maka kabisa. Baadhi ya ishara mbaya mbaya zile za siku ya Kiyama, ukiwa Maka umesalimika. Ni mji ambao Mtume anaupenda, ni mji ambao umezaa Makuraish, ashraf kabiratin fi Makkah al-Mukarrama. Kuna makabila mengi pale Maka, lakini hakuna kabila lilokuwa juu na tukufu kama kabila la Kikuraish, na hili liko Maka Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko pamoja na Waislamu, Waislamu wakaanza kuteswa, amani ikakosekana. Cha mwanzo Mtume akaambia Waislamu akiwemo Saidina Jaafar wakimbilie Uhabashi kwa Wakristo, wanaenda kuomba hifadhi kwa Wakristo. Sisi na Wakristo wapi na wapi? Sisi ni majirani wetu, lakini hatukai na wao. Hapa Mtume kawatoa kwa sababu ilikosekana kidogo amani, angalau wakakae kule kwa Wakristo, sio sehemu munasib, lakini tutafanyaje? Tunaomba amani. Walivyorudi hali bado si shwari. Siku miongoni mwa siku, yeye mwenyewe akaamua kuhama, anaondoka na uambia mji wa Maka na kuacha huku ninakupenda. Alikuwa anapenda sana Maka mwenyewe, akawa anasema akhadhu dari, walichukua nyumba yangu, wa kullama amlik, kila ninachomiliki, wakamuua binti yangu kwa kumpiga mkuki katika mimba Zainab. Hali ikawa mbaya kweli kweli. Mtume akaacha haki yake ya kuishi katika sehemu aliyozaliwa. Leo wewe nikwambie, Dar es Salaam hapa usha invest hiki na kile, una viduka, una vigari, una mke, una watoto, umewasomesha mashule. Mufaja unaambia kuanzia sasa hapa unaondoka, unaenda kuishi Mbeya, hujui unaanzia wapi Hujui chochote utakapoanzia, ufikiri ni mtihani mdogo huu. Lakini Mtume kwa thamani ya amani aliacha haki hii. Lakini mpaka katika mambo ya dini tuliona wakati alivyofikia kule Madina bado mambo yakawa si sawa, vita vikawa vinaendelea, uadui unaendelea. Basi kukawa na mkataba unaitwa Sulhu Hudaibia. Ni mkataba wa ajabu huu. Tumekapewa masharti na Makuraishi wa Maka. E bwana, tunaweka huu mkataba, akitoka mtu yoyote Maka kuja Madina kuja kusilimu, mkataze asiingie katika Uislamu. Hii si jambo la haki hili jamanini. Sahaba wakatoka, alafu angalia, lakini akitoka Madina akija Maka, huyo ni wetu, tunamrtadisha, harudi tena. Mtume akasema naam. Wakatoka baadhi ya sahaba, walipofika kule waambia, ya Rasulullah, tumekuja kusilimu. Mtume akaambia hapana, msisilimu, mtatuletea matatizo, subirini, tupo kipindi cha mkataba. Angalia mtume huyu tena, hao masahaba si mbali. Mtizame Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, mdogo wake anakuja Sayyidina Ali siku hizo, ambia ya Rasulullah, nimekuamini. Ni mdogo Sayyidina Ali, nataka kuingia katika Uislamu. Mtume ndo anatafuta watu waingie katika dini, lakini akamwambia shawir abaka kabla an tuslim, najua babako ni ami yangu, lakini nenda kwanza kamtake ushauri kabla hujasilimu. Bimaana akikukubalia njoo nikusilimishe, akikukatalia hebu kaa na msimamo wa babako. Hili jambo la kusilimu Waislamu ni jambo la haki kubwa hili, halina kucheleweshwa. Lakini amani, Mtume alikuwa anafanya dawa kwa tageti, akitafuta nguvu polepole, hakuwa na haraka hivyo. Basi baadhi ya haki kama hizi zikakosekana kwa umuhimu wa amani. Babako ananishikilia hivi sasa, natangaza dini na kadhaa wa kadhaa, lakini baadaye akaja akasilimu. Na aliposilimu Mtume mbia, hal shawarta abaka, ushamshauri babako? Ambia hata sijamshauri. Ambia kwa nini sasa umesilimu? Akaambia lamma khalaqtani Allahu, kipindi mimi Mwenyezi Mungu ananiumba, lam yastash'ara, mbona hajamshauri hata baba? Sasa leo imekuja dini yake Allah aliumba kila kitu, mimi nishakuwa Muislamu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, sisi Waislamu tumepewa neema, la tu'rafu neema illa bizawaliha.